Onyesho lililopita.
Mama, huyu si mpangaji mwenzio.
Hivi Kurya mbona una shida sana?
Unanifokea mimi. Namshangaa sana. Nakwambia tu kweli.
Mambo sije kwa mengi.
Wewe amonani sijui. Mimi maneno nipe huo mkeka hapa. Lete nipe mkeka bana. Mwachia mambo mengi bana. Najua bado ni mtoto mdogo.
Wewe kunifuatilia sipendi.
Mtaama hapa we mjinga wewe.
Unachonitaka mimi nini wewe? Unanitaka nini mimi? Yaani
Huu mwambageu
unaleta umbea tu, mwanamume mzima una hata haya. Umbea usiokwisha. Yaani tangu umepewa nyumba imekuwa hapa tena tuna raha. Kaza kuletea umbea kila siku. Yaani mimi nikuogopa wewe nani? Nisifanye mambo yangu kuogopa wewe.
Yule mama ni ana matusi hakuna mfano. Mama anatukana. Juzi kamtukana mke wangu kwamba kichwa kama kikopo si cha kufanyia kitu gani.
Ati ananiita mimi nguchilo.
Hey, nguchilo.
Mimi?
Hakuna mama ambaye ni mjinga kama yule mama. Haya, jana kaingiza mtu pale ndani. Anabadilisha badilisha wanaume. Juzi kaanza kupiga, kafungulia mziki, anapiga taarabu tu ndani.
Baby, niambie kama hao wanaume ni watoto wadogo. Si kesi hizi jamani.
Sasa bora hata wangekuwa wanaume ni watu wazima wana ndevu zao. Vitoto vidogo, vimba singeli.
Watoto.
Haya akiviua. Alafu kitu kingine akasema kwamba amenunua zake kiwanja cha nika anataka kwenda kujenga. Alafu kingine yule mama anapika pilau mpaka inanukia, anatuchafulia hali ya hewa ndani. Unaona? Hicho ndio ambacho mimi mpaka leo kinaniuma, kimekaa kwenye mgongo kinanikereketa na mke wangu. Kila siku hiyo ni pilau, kila siku pilau, kila siku pilau.
Mpaka tukawa tunajiuliza au ni vitu vingine vya kupika?
Mpaka apike pilau.
Sasa kuona apike pilau, kwa nini hata siku moja asipike ugali na maharage?
Ehe. Sawa, umeona?
Yakipika maharage sisi tungelalamika nini?
Eti
Au saa nyingine angeamua tu hata alale njaa.
imagine dogo.
Yaani yule lazima nizae naye.
Sawa. Yaani paka baba yako kuweza kutupa si majukumu ya kumiliki.
Sio mjinga.
Sio mjinga baba yako.
Kwa nini hajampa yeye?
Mradi wa Mbeya wameshafika hapa leo. Hakuna kitakachokuwa sawa.
Mama mwenyewe ndio huyu hapa dogo.
Hebu toka hapa.
Na kama paka wa Mbeya wenzangu.
Isuma sumana jeuri.
Nimemwona ana jeuri.
Sana.
Ana jeuri.
Naomba ni kakaangu nisikilize. Mimi pia nimetoka nyumbani kwangu na ya kwangu. Kama wao wamekuja kuleta maneno ya kimbea hapa, alafu naona wameshakujaza nao wamejazika kama chupa ya chai. Na mimi ni ya kwangu nataka nikwambie. Sasa hizi.
Mimi siwezi kukusalimia hata siku moja.
Umeona?
Asante dogo.
Na ukisalimia umefanya kosa.
Ndio.
Umekosa.
Mama mwenyewe ana adabu, mimi nitakuwaje na adabu?
Ehe.
Umeona eh? Sasa unavyoniambia hutaki kunisalimia, mimi nimegombana na wewe. Najua hawa wamekujaza maneno.
Habari zako mimi nazo.
Yaani dogo anaenda short and short and clear.
Wewe kijana, naomba kwanza tuheshimiane.
Ongea unachotaka kuongea, short and uongo dogo.
Kwa sababu baba yako hana hata shida na mimi.
Ehe.
Hata kama kawapa madaraka hawa, amewapa tu kwa sababu wao wenye midomo yao. Lakini na mimi nimekuja na shida yangu.
Sawa. Sawa.
Unavyoona hawa vijana wananifuatilia sana. Wananifuatilia sana wakati mimi sina ugomvi na wao. Alafu niwaambia kweli kweli unavyoona hapo.
Aha.
Dogo msikilize tu.
Hapo hapo umeme nyumbani wamenikatia. Hivi jua kama hili, alafu mtu akatia umeme unajisikia kweli la? Kwa nimekuja baba wewe kama ndo mtoto baba mwenye nyumba, nikwambie kama mambo maneno ya umbea, wenyewe ndo wambea wakubwa. Yaani wananinyima raha, sina raha nao. Nia yao mimi niame. Kwa taarifa yao mimi sihami.
Kwa jinsi unavyomuona huyu mama anaongea kwa busara.
Haongei kwa busara, ndio nataka nimuulize sasa mama, umemaliza?
Ehe. Dogo mchinje paka kakutumia msumeno.
Ndio namuuliza amemaliza kuongea? Sasa mama, habari zako mimi nazo.
Ehe.
Kwanza inasemekana mle ndani unaingiza watoto wadogo.
Vinaimba singeli.
Ah! Aha!
Yaani hapa mimi naona sija hata kufanya chochote. Yaani hapa naona nimekuja kujipalia makaa.
Aha.
Ehe.
Ehe, ya banda ndota.
Wameambizana. Chai.
Ya huyu wewe.
Dogo sikiliza.
We!
Usimsote mme wa mtu kidole.
Mme wa mtu kwa mnafiki mkubwa wewe. Mimi kilichonileta hapa aswasu, mimi ni kodi yangu. Yaani kwa sababu babako nampigia simu naye pia hapatikani. Nirudisheni kodi yangu mimi niame.
Nyumba imenishinda. Nyumba kelele, nyumba sijui hichi, nyumba sijui mpaka zimeibiwa, nyumba sijui nini. Kulia kama mtoto wa kike, yaani maneno kibao. Mimi kilichonileta hapa, mimi nataka kodi yangu nirudishiwe, mimi kodi yangu nihame.
Tushachoka. Mama Kasasi tushachoka.
Dogo.
Tulia, tupandishie mashetani hapa wewe.
Sawa, tulia wewe. Eti dogo.
Okay, mimi kama mtoto wa baba mwenye nyumba natoa maamuzi.
Sawa.
Nasema hawa hawahami.
Asante.
Hawa watabaki pale mpaka siku ambapo nyumba itabomoka.
Ehe.
Na we mama bonge, mtu mzima, mwili mkubwa, akili ndogo, we pale unahama.
Ehe. Asante.
Mimi.
Lazima uondoke.
Hawa watu hawa.
Sasa sikizeni basi, mimi nitoe final.
Nishakusonda, nishakusonda, nishakusonda.
Usinisonte. Usinisonte. Wewe unamwa nini?
Wewe unaona
Wewe kulia.
No.
Wewe kulia.
sitaki.
Wewe utapasuka kulia.
Mtulize mmeo, mtulize mmeo.
Sawa.
Unatafuta ugomvi hapa.
Mtulize mmeo.
Sawa.
Kulia utapasuka.
Sawa.
Pale nyumbani, yani ni kama vile umekufa, kifo huwezi kufufuka. Pale kodi kutoa hairudishi. Wewe hama, kodi sikurudishie.
Mimi nyumba imenishinda nyumba, mimi nataka nihame nyumba ile kelele.